Habari, naitwa Mercy Msekwa. Karibuni kwenye somo letu la leo. Kama ulikuwa hujaona somo letu lililokuwa limepita, unaweza ukabonyeza suggestion hapo juu na ukasubscribe channel yetu hapo chini. Wamama wengi wamekuwa wakipata changamoto ya watoto wao baada ya kujifungua, wengi wao wanakuwa hawapati choo, au hata kama anapata choo, choo chake kinakuwa ni kidogo sana au hakitoki kwa wakati. Mtoto baada ya kuzaliwa anakuwa anapata choo cha rangi nyeusi. Hicho choo kinaitwa kwa jina la kitaalamu meconium. Lakini mtoto choo hicho hubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda na kitu atakachokuwa anakula. Nikiongelea kitu atakachokuwa anakula namaanisha maziwa ya mama. Kuanzia wiki moja huyo mtoto anakuwa choo chake kinakuwa cha rangi ya njano. Njano njano tupu, yani njano iliyokolea, sio sana, njano ya kawaida ya kati. Kuanzia mwezi 0 mpaka miezi 3, mtoto ambaye anatumia maziwa ya mama peke yake anapata choo kuanzia mara 5 mpaka mara 40 ndani ya wiki. Choo chake kitakuwa mara kwa mara, akipiga chafya, akikohoa, anaweza akawa amepata choo. Na kwa wale watoto ambao wanatumia maziwa ya kopo, choo chao kitakuwa ni pungufu kidogo kuliko yule ambaye anatumia maziwa yake ya mama. Yeye anaweza kawa anaenda mara 2 mpaka mara 28 katika wiki. Mtoto asipopata choo zaidi ya wiki 2, ujue amepata kitu kinaitwa funga choo. Na dalili ambazo zinaweza zikaonekana ni kwamba tumbo linaweza likajaa, mtoto analia, joto linapanda, anakuwa hana raha, ukimgusa muda wote anasikia maumivu, na pia anakuwa hajambi. Ikatokea mtoto akawa hana hizo dalili ambazo nimezitaja hapo awali, lakini akawa anakojoa, huyo mtoto usipate changamoto kwamba mtoto wangu hapati choo, hapati choo. Maziwa ya mama yana virutubisho vyote. Kwa hiyo huenda maziwa yote yamekuwa yamefyonzwa ndani ya mwili wa mtoto kutekeleza kazi zingine za kikemikali ndani ya mwili. Hivyo zinapelekea yule mtoto akawa anatoa mkojo tu, kwamba hiyo ndo taka ambayo ilikuwa imebakia, lakini taka za kusema kwamba za kupita kwa njia ya choo zinaweza zisipatikane kwa sababu virutubisho vyote vipo ndani ya mwili wake. Endapo mtoto akawa amezaliwa baada ya masaa 12 mpaka 48 na hajapata choo, atakuwa na dalili zifuatazo au atakuwa na changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, anaweza akawa na ugonjwa unaoitwa Hirschsprung's disease. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na kuto kumeng'enywa vizuri kwa chakula ambao hupelekea mtoto asipate choo. Jambo la pili, anaweza akawa na imperforated anus, yaani sehemu ya haja kubwa inakuwa haijafunguka kabisa, inakuwa imezibwa. Jambo la tatu, anaweza akawa amepata anus stenosis. Hii ni kwamba sehemu ya haja kubwa imefunguka lakini ipo kwa udogo sana kiasi kwamba kile choo hakiwezi kupita vizuri. Endapo utaziona dalili zozote ambazo zinaashiria mtoto wako hapati choo kama nilivyozitaja hapo awali, tafadhali tembelea katika kituo chetu cha afya Royal Polyclinic kilichopo Uhuru Street, Mnazi Mmoja. Tukutane somo lijalo.